Karibu Madiva TV. Kama ni mgeni ndani ya channel hii, na kuomba usikose kufanya kitendo cha ungwana cha kusubscribe, kutoa comment, kutoa like pamoja na kushare kwa wengine ili ujumbe huu uweze kufika maeneo mbalimbali. Bila kupoteza muda na kukuchosha mtazamaji, naomba niingie moja kwa moja katika darasa langu la leo ambalo nitazungumza sehemu tano muhimu zinazochochea kuibua vipaji. Sehemu ya kwanza ni nyumbani. Wazazi, walezi, ndugu, marafiki pamoja na majirani, kuna baadhi ya mambo mbalimbali ambayo wanafanya ambayo kimsingi yanasaidia kuchochea kuibua vipaji vya watoto. Profesa Ken Walibora, mwandishi mashuhuri kabisa wa kitabu cha Siku Njema, na ni kitabu ambacho kimeuza zaidi kule nchini Kenya. Alipenda sanaa ya uandishi tangu akiwa mtoto mdogo kutokana na tabia ya bibi yake pamoja na mama yake Ruth Makalia kupenda kumsimulia hadithi mara kwa mara. Ndio hali ambayo ilimpelekea akawa ni mwandishi. Vile vile kuna mfanyabiashara Calvin Klein ambaye ama hakika alikuwa amependa masuala ya fashion tangu utotoni mwake, na hali ambayo imempelekea kupenda fashion ni kutokana na kumuona bibi yake akifanya mambo mbalimbali ya ubunifu, naye wakati akiwa mtoto. Ndipo alipokuwa akaamua kuanzisha kampuni yake ya fashion ambayo aliita jina la Calvin Klein. Kwa hapo ulipo, kama unavaa boxer, unavaa t-shirt ambayo imeandikwa Calvin Klein, tambua kampuni hiyo ndiyo iliyoanzishwa na Calvin Klein. Sehemu ya pili ambayo inachochea kuibua vipaji vya watu mbalimbali ni shuleni. Shule ni sehemu ambayo inachochea kuibua baadhi ya vipaji, kwa sababu kutokana na miundombinu ya shule, sio vipaji vyote vinaweza vikaibuliwa shuleni. Na vile vile shule inafanya kazi kubwa ya kumfanya mtu ajitambue, na mtu akijitambua, hata baada ya maisha ya shule anaweza akatafuta kufanya kazi mbalimbali ambazo zitamwezesha kugundua vipaji ambavyo amejaliwa. Mwanamama Oprah Winfrey ni mjasiriamali, vile vile ni mwanahabari. Mwanamama huyu ni tajiri zaidi kuliko akina mama wote wenye asili ya weusi ulimwenguni. Mwanamama huyu kipaji chake cha habari kilianza kugundulika tangu akiwa shule, hususan katika vipindi vya debate, yani midahalo miongoni mwa wanafunzi. Vile vile alikuwa anashiriki kusoma hotuba akiwa shuleni. Kwa hiyo aliweza kupata heshima tangu akiwa shuleni, ingawa aliishi katika maisha ya kudharauliwa na maisha ya ubaguzi wa rangi. Sehemu ya tatu ambayo ni muhimu katika kuibua vipaji vya watoto ni kanisani. Kanisa ama hakika ni sehemu ambayo inaamsha vipaji vya watoto vile vile ni sehemu ambayo inawajenga waumini wa dini ya Kikristo kumtambua Mola wao. Moja ya vipaji ambavyo vinagunduliwa kanisani ni pamoja na kuimba, kwa sababu kuna walimu wa kwaya. Vile vile wanajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na kupiga ala za muziki, na mwisho wa siku wengine wanakuwa ni wahubiri wazuri kabisa na wengine wanakuwa ni wasanii. Kwa mfano, mwanamuziki Flavour wa Nigeria, kipaji chake cha kuimba kilianza kugundulika kanisani, na vile vile alikuwa na uwezo mkubwa wa kupiga drum wakati akiwa huko kanisani.
Sehemu ya nne ambayo ni muhimu katika kuibua vipaji vya watoto ni madrasa ama misikitini. Kiukweli taasisi hizi mbili, yaani madrasa na msikiti, zinakuwa ni chanzo kizuri cha kumpa mtoto chakula cha kiroho, lakini sio kumpa tu chakula cha kiroho, bali kuna vipaji mbalimbali ambavyo vinaweza vikaibuliwa katika maeneo haya. Miongoni mwa vipaji ambavyo vinaweza vikaibuliwa maeneo haya ni pamoja usomaji mzuri wa Qur'ani, kuongea mbele za watu, vile vile kipaji cha uandishi na kuimba nyimbo mbalimbali kama vile nashdi. Antonio Nugaz ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Huyu tangu utotoni mwake kipaji chake kilianza kuibuliwa akiwa madrasa na aliweza kukiendeleza mpaka mwisho wa siku amefika kuwa mwanahabari nguli katika redio ya Clouds kabla hajafika kutumikia klabu ya Yanga. Vile vile kuna mashekh kama Shekhe Abdulbasti Abdulsomad Misri ambaye kazi zake ama hakika ni mzuri na zinasikika kutokana na sauti yake mzuri ya kusoma Qur'an, mpaka sauti yake inaitwa golden voice, yani sauti ya dhahabu. Lakini Waislamu wengi wana kasumba, hawatambui umuhimu wa taasisi hizi na wanaona ni kama sehemu ya kupoteza muda. Kwa hiyo hawakazanii watoto wao kama kuwapeleka shuleni na maeneo mengine. Sehemu ya tano ambayo ni muhimu vile vile katika kuibua vipaji vya watu wengi ni mitaani. Mitaani ni sehemu ambazo ama hakika zinasaidia kuibua vipaji vya watoto maskini. Na tunavyozungumza mitaani, tunazungumza kuanzia watu wanaofanya kazi masokoni, wanaocheza mpira yani chanrim huko mitaani, yani katika viwanja vya vumbi, na watu wengine huko huko mitaani katika magereji ambayo hayafahamiki kabisa na serikali. Kwa vipaji mbalimbali vinagundulika maeneo hayo. Ukiangalia wachezaji wengi wa Kibrazil kama vile alivyokuwa Ronaldo de Lima, kipaji chake cha uchezaji mpira kiligundulika mtaani na kisha kuendelezwa. Vile vile Alexis Sanchez kule kwao Chile, kipaji chake kiligundulika mitaani. Na wafanyabiashara wengi hapa nchini Tanzania, uwezo wao wa kufanya biashara hakugunduliwa darasani, bali uligunduliwa mitaani. Na hali kadhalika mafundi wengi wa gereji hawakwenda sehemu maalumu, bali walikwenda sehemu gereji za mitaani, na mwisho wa siku wamekuwa ni watu wazuri na watu ambao wanachangia taifa kuleta maendeleo mbalimbali, hususan katika masuala ya usafirishaji. Ndugu mtazamaji, nasema asante sana kwa kunisikiliza. Nasema Mungu atubariki sana na aturahisishie watu wote sisi hapa katika harakati zetu za kutafuta riziki.